Leo tuko furani, mafunzo yetu tumemaliza.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kitengo cha damu salama kwa kuandaa bonanza hili, na bonanza hili linafanyika kila mwaka kwa ajili ya uchangiaji damu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana wetu hawa, wamejitokeza karibu vijana 300 katika wilaya hii yangu ya Kati, kwa kujitokeza kwa wingi na kujitoa kwao kuchangia damu, ambapo damu chupa 254 tumezipata katika wilaya hii ya Kati. Lakini pia naamini damu hii itawasaidia wamama wajawazito, itawasaidia wagonjwa wenye sickle cell, itawasaidia wanaopata ajali. Kwa hiyo kubwa nitoe ushauri tu kwa kitengo cha damu salama, hii damu ikatumike kwa wale wenye mahitaji ambao kama nilivyotaja, mama wajawazito, wenye kupata ajali na wagonjwa wa mifupa ambao kila muda wanahitaji mahitaji ya damu. Wito kwa jamii, kwa kweli likitokea zoezi kama hili la uchangiaji damu muda wote wajitokeze kwa wingi, kwa sababu tunawasaidia ni ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu, wadogo zetu. Kwa wajitokeze kwa wingi ili kuchangia damu, ili kunusuru maisha ya vijana wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Usi Bakari Mohamed, ni afisa uhusiano mpango wa taifa damu salama hapa Zanzibar. Leo kama tunavyoona tuko kwenye eneo hili la wilaya Kati hapa Dunga. Lengo ni kukusanya damu za hakiba ya Ramadhani. Kama tunavyoona ndani ya Ramadhani kunakuwa kuna uhaba mkubwa wa damu kiasi ya kwamba waumini wengi wanakuwa kwenye ibada na hawawezi kuchangia damu. Hivyo Benki ya Damu kupitia wizara na kushirikiana na wilaya na pamoja na mikoa kuandaa mabonanza haya kwa ajili ya kuhakikisha wanapata damu za kutosha na damu hizi zinahifadhika kwa ajili ya matumizi ya Ramadhani. Damu hizi kila wilaya tumeipa target yake, na target yetu yote kwa mwaka huu ndani ya yani kwa mwezi huu ambao tuko nao, basi tusikose chupa 2000 mpaka 2500 ziweze kutuvusha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaendelea na mazoezi haya kwa kila wilaya, kwa kila mkoa, tuhakikishe kwamba tunaipata damu ya kutosha ambayo itaenda kuhifadhi kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa wetu kule hospitali. Labda nitoe wito kwa jamii, lakini pia wito kwa wale wote wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kusogeza huduma hizi za damu kupatikana, basi wajitokeze. Mwenye damu, mwenye uwezo wa kuchangia damu ajitokeze achangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha. Lakini pia kwa yule ambaye ana uwezo wa kuweza kusababisha nyenzo hizi za upatikanaji wa huduma ya damu zipatikane, basi ajitokeze kuisaidia Benki ya Damu, lakini pia kuisaidia serikali, kuisaidia taifa na jamii juu ya kuepukana na vifo vitokanavyo na uhaba wa damu. Tunaamini kabisa kwamba damu hii unaitoa leo hapa au nyenzo hii unayosababisha damu ya leo ikapatikana hapa, basi ni damu ambayo inaenda kuokoa zaidi ya watu watatu, kwa sababu damu hii itaenda kuokoa mama wajawazito wanaopoteza damu nyingi, lakini pia itaenda kuokoa wale watoto ambao wana homa za mifupa na wagonjwa wengine wa ziada kama wajali pamoja na mambo mengine ya ziada ya operation. Kwa hiyo tuendelee kutoa wito kwa jamii wajitokeze kuchangia damu, lakini pia waendelee kuongeza hamasa juu ya zoezi la uchangiaji damu. Asante.
Naitwa Omar Said Omar, ni afisa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama hapa Zanzibar. Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati leo, kama tunavyoona tulikuwa na zoezi letu kati ya mazoezi ambayo tumeyapanga katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuhakikisha kwamba tunakusanya damu za kutosha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tulikuwa hapa wilaya ya Kati. Tunashukuru sana uongozi wa wilaya ya Kati kwa matayarisho na maandalizi mazuri kabisa. Kwa kweli tunashukuru sana mashirikiano yao ambayo wametupa, na tumeweza kufanikiwa kupata chupa zisizopungua 250, kiasi ambacho kwamba tunashukuru kwa vyovyote itakavyokuwa itaweza kutupeleka sisi angalau kwa nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niseme tu kwamba ili zoezi linaendelea. Leo tulikuwa hapa wilaya ya Kati, lakini bado tutakuwa na wilaya nyingine za kule mjini Magharibi A na Magharibi B na wilaya ya mjini, pia tutamalizia na wilaya ya Kusini. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa visiwa vya Unguja na Pemba, kwa sababu haya mazoezi na kule Pemba yanaendelea. Kesho tukijaliwa tutakuwa pale Chake, kesho kutwa tutakuwa mkoani. Kote huko tunafanya haya mazoezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na akiba ya kutosha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwashukuru sana wilaya ya Kati, nitoe wito niwahamasishe sana zile wilaya zilizobaki kujiandaa kwa ajili ya kuweza kulifanikisha zoezi kama hili. Kwa haya machache niwashukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Recruit Mohamed Makame Hamadi kutoka Bambi Kimu. Leo tuko hapa kwa niaba ya kuchangia damu, ambao pia ni hamasa kwa watu wengine pia nao wajitokeze kuchangia. Lakini pia vile vile Tupo kwa niaba ya kuchangia damu kwa ajili ya pia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tunavyojua huwa huwezi kuchangia damu. Sasa tunajitolea kabisa kwa ajili ya kwamba kama kutatokezea tatizo, na ni kawaida matatizo kutokea, tunapata kusave kwa kutumia hiyo damu yenyewe. Hivyo tunawasihi na watu wengine waendelee kujitolea kuchangia hiyo damu. Wito wangu ni kwamba tujitolee kuchangia damu, kwani matatizo ni mengi na matatizo yapo. Kila siku tuna wazazi wengine wanakuwa maisha yao yani wanakata maisha kwa sababu ya upungufu wa damu. Kunapotea damu nyingi wakati wa uzazi, wakati mwingine kuna ajali zinatokea mabarabarani, hasa ni sisi vijana ambao tunatokezewa na hizo ajali na tunahitajika kupata kuchangiwa hiyo damu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujitokeze kuchangia damu ili kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine kutokana na tatizo hilo la kutokuwepo kwa damu.
Ronja ronja, inasemekana siku ya leo tukifika ndani pasi yetu ya wiki nzima. Ronja ronja, ronja ronja, inasemekana hao viongozi watafuatilia kwa sababu wamefurahi. Ronja ronja, ronja ronja, ronja ronja, inasemekana hili zoezi ni zuri sana, kutoka moyoni nimefurahi. Ronja ronja, ronja ronja, ronja ronja, ronja ronja, inasemekana hawa viongozi wamefurahi kukuta vijana wana hamasa.